Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa ambaye angefuatiwa na Mheshimiwa Kwagilwa, lakini hata hivyo atafuatiwa na Mheshimiwa Tauhida Gallos.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi pia na mimi ya kuchangia, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake kwa hotuba nzuri ambayo wameitoa. Lakini kwa kwenda haraka nipongeze pia juhudi kubwa ambazo zimekuwa zinafanyika hasa kwenye kukuza diplomasia ya uchumi, kwa sababu kazi kubwa imefanyika, wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amezunguka huku na huku akijaribu kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo pongezi kubwa ziende kwako Mheshimiwa Waziri, kwa sababu iko chini ya wizara yako. Lakini kipindi unahitimisha, nilitaka kujua pia miongoni mwa vitu ambavyo nataka nijue, nisije nikakushikia shilingi shemeji yangu, miongoni mwa vitu muhimu unavyotaka kujua, tumeona mkisafiri huku na huku, tuna register wakandarasi, zinasainiwa MOU nyingi sana. Tunataka kujua katika zile memorandum of understanding ambazo zimesainiwa, ni kampuni ngapi zimesharipoti hapa, zimeshaanza kufanya biashara au zimeajiri wa Tanzania, iweze kutusaidia ili zile fedha ambazo mnakuwa mnazitamka kule at least tuone kwamba zimeshaanza kuingia nchini na zinafanya kazi. Hilo moja. Lakini sehemu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu yetu kubwa ambayo Wizara ya Madini pia walijaribu kuongelea kwa kirefu kabisa ni ishi ya Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo tumeliongea kwa muda mrefu sana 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 kama kamati, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa taarifa ambazo tunazo na hotuba ambayo imetolewa, ulituahidi mwezi wa 4 pesa itakuwa imetoka, lakini huu ni mwezi wa 5 na kwenye hotuba yako uliotoa ni kwamba tayari pesa ile bilioni 15.4 iko kwenye process nzuri. Kwa hiyo wananchi wale wa Ludewa wanaenda kulipwa pesa yao na hatimaye matatizo haya ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu tuna hakika yatamalizika. Kwa nini nasema tuna hakika yatamalizika? Serikali haikuwa imefanya commitment yoyote ile pale. Ndio maana kamati tulikuwa tunapiga kelele kwamba tunataka tuone mkono wa serikali pia, kwa sababu tunavyosema mkandarasi alikuja tukakubaliana hivyo, wakati serikali haijawekeza hata shilingi, ilikuwa inakuwa ngumu kwetu. Ndio maana tukaomba kwamba basi hata fidia tulipe sisi kama serikali. Baada ya hapo ndo turudi nyuma tuanze kutafakari ni wapi tunaenda au nini tunafanya. Sasa baada ya kulipa fidia, kwa sababu tuna uhakika ni bilioni 15.9 za walipokodi wa Tanzania zitakuwa zimewekwa pale, sidhani kama kutakuwa na kurudi nyuma. Ni lazima tuone majibu na tuone mradi huu mkubwa wa Liganga na Mchuchuma ukinyanyuka hatimaye uweze kutupa matokeo yale ambayo tunayahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongea mara nyingi na nimekuwa najiuliza, huyu bwana ambaye tulikuwa tumeingia naye mkataba, nadhani niliwahi kutoa taarifa kwenye kamati. Hawa watu kiongozi wao ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa grupu yao aliuawa alinyongwa tarehe 9 Februari 2015 kwenye nchi yao kwa makosa ya rushwa na kujihusisha na vikosi vya mafia na vurugu nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea huko. Na since then kumekuwa na hali ya sintofahamu, kwa sababu kila wakati tukiuliza Mheshimiwa Waziri tumembana sana, na kweli sometimes alikuwa anatoa majibu, lakini unaona inafikia store anajibu, lakini inafikia stage hawezi kuendelea tena. Lakini sasa kitu ambacho kipo ni kimoja. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti niombe tena, hata kama tunarudi kwenye meza ya majadiliano, maana kuna kuwa na tetesi kwamba huyo mtu kuna serikali inataka imchukue alafu yenyewe irudi kwenye meza badala yake. Lakini ukijaribu kuangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtu kwenye makubaliano yetu alikuwa anakuja na dola za Kimarekani milioni 600. Alafu tunaunda kampuni ya ubia. Tukiunda kampuni ya ubia, huyu mtu anaenda kukopa bilioni 2.4 dola kwa kutumia mtaji wa eneo lile ambalo tumempa na hati zetu. Na huyu mtu kakwamisha mradi huu kwa muda mrefu kwa sababu anadai vivutio vya ziada. Sasa unajiuliza, pesa yenyewe ni dola milioni 600, hujaja nayo. Bado tunaunda kampuni ya ubia kukusaidia kukopa, hutaki kwenda. Pili, unataka vivutio vya ziada wakati hata shilingi hujaweka. Sasa mimi nimekuwa na wasiwasi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Waziri nikawa najiuliza, maana kuna tetesi nyingine zipo kwamba CEO wa hii kampuni ni Mtanzania mwenzetu. Ninaomba wakati una wind up tujibu. Huenda labda hii kampuni inasemekana iko China, kumbe iko hapa hapa, tunazungushana wenzetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili pia tupate majibu ili tuweze kuondoka hapa.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo jingine ambalo limeongelewa na watu wengi sana hapa, na mimi sitaki kuwa mbali ya hili, nilipenda niligusie pia. Ishu ya utoaji wa kampuni ya simenti ya Tanga Cement ikichukuliwa na Twiga Cement. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina shida sana na ishu ya takeover. Lakini kwa sababu jambo hili limeleta taharuki, jambo hili limelalamikiwa na watu wengi sana, Mheshimiwa Waziri, nikuombe kwa busara. Nikuombe kwa busara. Jana Mheshimiwa Ulega hapa wakati anamaliza alisema jambo moja, kwamba Mheshimiwa Rais asingependa aone manunguniko na vurugu zile. Ndugu zangu wa Kigoma waliokuwa pale wakashangilia, mbunge mwenzangu wa Kigoma aliyekuwa hapa mbele yangu akaanza kupiga simu jimboni kwamba mambo yamemalizika, nikasikia na wananchi wanashangilia kwenye TV. Maana hili jambo lilikuwa na shida. Tusingependa twende na mambo ambayo yanatuletea shida. Mimi kwangu ukiniambia mtu anamiliki share 100% kama anatulipa kodi na ameajiri wa Tanzania, it's fine. Acha amiliki. Kwa sababu at the end of the day hatutegemei kwamba kiwanda hiki cha Twiga kitashinda kuexpand au kiwanda cha Tanga kitashinda kuexpand kwa sababu tu kina limit. Lakini tunachosema sheria yenu mliojiwekea wenyewe ikoje? Hili ni bunge, hatuwezi kutunga sheria afu tukakanyaga sheria sisi wenyewe. Hapo ndo utata unapokuja. Ndio maana tunaomba kama kweli sheria ilitungwa na iko hivyo, tuheshimu sheria tulizojitungia wenyewe, maana kama hatutazijali hizi sheria kesho zitatuletea shida hapa. Hilo ndo tunaloliomba. Maana kama kweli FCC iko chini ya wizara hii, FCT iko chini ya wizara hii, haiwezekani tukawa na taasisi mbili chini ya wizara moja zinamilikiwa, zinasimamiwa na waziri mmoja, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, alafu sisi tukaamua kusaidi na taasisi mojawapo. Ni lazima tukubali, turudi nyuma. Kama kuna irregularities zilizofanyika wakati wa take over hii, tuzifute, tutangaze upya, ili kukiwa open kila mmoja akaona, tutaweza kwenda mbele. Maana ilisemwa habari hapa ya kuna kampuni gani ambayo imefutwa, sijui imefutiwa usajili. Walisema ni Chalinze au wherever, nimesikia kwamba ilifutiwa usajili. Lakini kama ilikuwa na usajili mpaka mwaka jana inafungua kesi, mtaifutia BRELA huku, lakini yenyewe bado ni sehemu ya ile kesi, kwa sababu tayari walishakuwa na usajili kipindi jambo linaanza. Na kama halipi hakuna anayemtetea asilipe, wala na kama ana pesa, huyu mtu mnasema ni kampuni ya mfukoni.
Taarifa.
Na kama ni kampuni ya mfukoni tayari mnasema ana pesa. Hii pesa anaitoa wapi na ni kampuni ya mfukoni? Kwa hiyo ningependa tusiende sana kujiingiza huko kutaja kampuni au kufanya nini. Tunachotaka tuone procedure yetu iko sawa ili tuweze sawa.
Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa, naomba upokee taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Msukuma.
Okay.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji. Nilivyochangia mchana nilisema kampuni hii ni kampuni ya briefcase ambayo haijulikani inakotokea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sikutaka kwenda mbali kwa sababu muda wangu wa kuchangia ulikuwa mchache, lakini tunao ushahidi na udhibitisho ambao unaonyesha kampuni hii ni hewa, haijulikani ilikotoka, address ni feki, kiwanda kiko kwenye ploti Kinondoni, na wenye kiwanda ninazo picha zao hapa mwenyekiti, ukitaka tukabidhi. Tuachane na hiyo biashara ya matapeli bungeni, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, unapokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Msukuma.
Napokea taarifa, maana kama kampuni ilisajiliwa na serikali afu tunaita ni kampuni fake ya kwenye briefcase, means kampuni nyingi ziko hapa, mnatuambia tuna makampuni yamesajiliwa, kumbe hayapo. Basi serikali irudi nyuma ikaangalie kama yapo mengine yafutwe sawa na hiyo kampuni ya Chalinze ilivyofutwa. Napokea taarifa kakangu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nina experience kidogo na hizi mambo. Naomba ni share experience yangu. Nimefanya kazi ya Tanzania that time ilikuwa imehusishwa mwaka 2020 kama cabin crew. Kilichokuwa kinafanyika, hizi takeover ni nzuri, sometimes takeover ni mbaya. Unakatiwa tiketi ya Tanzania, ndani inasoma ya Tanzania, cover juu limeandikwa South African Airways. Kilichokuwa kinatokea, ukishasoma cover, kesho una haja ya kwenda ya Tanzania, sina ukakate moja kwa moja kwa msafirishaji mwenyewe. Kwa sometimes takeover ni nzuri, lakini intention ya yule anaye take over unaijua. Huyu bwana Tanga wanazalisha klinka kwa sehemu kubwa. Twiga Cement akishakaa na Tanga Cement wakaanza kushirikiana na shareholder ni mmoja. Huyu anahitaji material kutoka kwa mwenzake. Achana na mambo ya sukari, ile ni miwa. Huwezi kutoa mua Kagera ukaupeleka Bukoba kwenda kuzalisha, ukaupeleka Morogoro kwenda kuzalisha, hutakulipa. Huyu bwana akichukua klinka Tanga kwa bei ambayo wanajua na wao, akaongeza tu bei ya transport, kwamba transportation cost yangu mimi kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam ni kadhaa.
Maana yake production cost yake itakuwa kubwa. Twiga pale production cost ikiwa kubwa, ata declare low profit. Akideclare low profit, maana yake kodi tutapata ndogo.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kodi tukipata ndogo, huku Tanga akapunguza production ya clinker, maana yake huyu anaweza akafanya biashara, tukapata kiwanda kipo kinazalisha, lakini hatupati faida na kodi ya
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ezra, naomba pokea taarifa kutoka kwa
serikali. Wangeacha nimalizie.
Mheshimiwa Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimwongezee taarifa Mheshimiwa Engineer Ezra kwamba teknolojia ya Twiga ni ya viwango vya juu sana ukilinganisha na teknolojia ya Tanga Cement. Maana yake nini? Maana yake uwezekano wa Tanga Cement assets zilizopo pale Tanga Cement pamoja na resources zilizopo pale zikawa zinatumika kusafirishwa zaidi kwenda kuzalisha Dar es Salaam kuliko kuendeleza kiwanda cha Tanga.
Mheshimiwa Chiwelesa, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea, niendelee muda kidogo, kuna jambo nilikuwa namalizia. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tunaweza tukaendelea na production ya simenti Tanga, it's fine. Itaendelea kuwepo pale. Lakini wakazalisha kwa kiwango kidogo, alafu Dar es Salaam wakaongeza, huku wakideclare kwamba cost of production kwa Dar es Salaam ni kubwa, kwa sababu watakuwa wananunua raw material pale. Kiwanda kile kitazalisha less, tutakiua. Lakini sisi wabunge wa kanda ya Ziwa, simenti tunayotumia kwa sehemu kubwa ni simenti ya Simba. Leo hata mkisema kwamba simenti inazunguka nchi nzima, leo tunanunua mfuko 24,000, simenti ukiitoa Mtwara ukaifikisha Biharamulo utauza mfuko kwa shilingi ngapi? Cost of production ni ile ile, transportation cost itakuwa kubwa. Ndio maana kama hili jambo tunalisema hapa, serikali tusikilize. Haya mambo hata ya Liganga na mambo mengine, wabunge walipata nafasi ya kusema. Sasa msiposikiliza, tuangalie mbele, sio leo. Take over ya leo ni nzuri kwa sababu amekaa na fulani ameongea, lakini baada ya miaka 5, miaka 10, miaka 20 tunaongea sisi hatutakuwepo. Hata wabunge tunaongea humu ndani ya bunge, labda tutakuwa mabaki asilimia 30 au 20. Sasa where are we going baadaye? Turudi hapa tena kubadilisha sheria? Turudi hapa kulaumiana? Ni bora tunapowashauri leo msikilize kuliko kusubiri mambo yaharibike baada ya miaka 10, miaka 20 warudi hapa watu kuja kubadilisha sheria. Yangu ni hayo mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa.